Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ni wapashe. Samia Suluhu ameapishwa kuingia mamlakani kama rais wa Tanzania, ndio. Lakini kulingana na jinsi ambavyo wananchi wa Tanzania wameamua kuchukua hatua, huenda akakosa kumaliza hiyo awamu ya miaka 5 ambayo amekula kiapo siku ya Jumatatu tarehe 3 Novemba mwaka 2025, kwa sababu Watanzania wamechukua hatua na kuwasilisha ushahidi katika mahakama ya ICC, ukipenda mahakama ya jinai ambayo inapatikana upande wa Netherlands. Ni kitu gani hichi ambacho Watanzania wamekifanya? Watanzania wametafuta linki ya mahakama ya jinai ya kimataifa ya ICC, International Criminal Court, na mmoja baada ya mwingine wameanza kuandikisha kesi pale. Katika ile fomu ya kuandikisha kesi kuna mahala ambapo wanakuambia attach the evidence. Hapo ndipo Watanzania wameweza kuweka picha na video ambazo wapendwa wao waliweza kunyongwa, kupigwa risasi Tanzania. Samia alichokoza nyuki. Hata mimi hapa chini nitawawekea linki ya ICC, na ninawaomba yeyote mwenye ananitazama, kama hamuna video hizo wapendwa wetu wakichinjwa Tanzania, nitafute WhatsApp nikutumie hizo video. Nikisha kutumia, rudi kwa hii video, comment ya kwanza nimeweza kuweka linki ya ICC na nimeipini hiyo linki, unaifinya inakupeleka mpaka ukurasa wa ICC. Unajaza vitu ambavyo inauliza hapo, alafu pale chini penye nakuambia attach the evidence, unaweka hizo video, unatulia. ICC iingie Tanzania ianze kufanya uchunguzi. Dikteta Samia, muuaji Samia achukuliwe hatua. Wacha niweze kukusomea kesi mbili ambazo wananchi wamewasilisha, moja kutoka Kenya na ingine kutoka Tanzania, ili uweze kujua kwamba mambo haya yako serious. Na mimi ninataka yeyote mwenye ananitazama, chukua hatua, finya hiyo linki iko hapa chini baada ya kutazama hii video mpaka mwisho, ikupeleke kwa ukurasa wa ICC. Jaza, andikisha kesi. Unanielewa? Andikisha kesi. Andikisha kesi ili tuweze kusimama na ndugu zetu ambao waliuawa, ndugu zetu ambao walikuwa wanatafutia haki Tanzania. Uchaguzi uweze kuwa wa haki na huru na wala sio kunyongwa. Reforms ziweze kufanyika Tanzania na wala si mauaji. Hivyo nitafute mbio niwatumie hizo video, muandikishe kesi haraka sana. Jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo ni kesi ya kwanza ambayo imewasilishwa ICC. Ukishawasilisha kesi yako unaweza ukapiga screenshot tuone. Hii ni confirmation ya mmoja mwenye ameandikisha kesi. Anaitwa Tanzania Incident Name, Tanzania Massacre. Investigation, a preliminary examination. Wakaandika Tarehe ambayo mauaji yalianza Tanzania tarehe 28 mwezi wa 10 2025, na mauaji yakaisha Tanzania tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2025. Location ya matukio Tanzania. Office of the Prosecutor. Hizo ni email ambazo wametuma ICC. International Criminal Court ICC, the Netherlands. Subject: urgent request for investigation into post-election massacre in Tanzania. Na nielewa mpenzi mtazamaji, yani ameweza kuomba hali ya dharura kufanya uchunguzi baada ya wananchi Tanzania kuuawa kipindi cha kura. Dear Chief Prosecutor, msimamizi mkuu wa mashtaka ICC, I'm writing to bring to your urgent attention reports of massacre and widespread human rights violation that allegedly occurred in Tanzania following the recent national elections. Credible accounts from local witnesses, human rights organizations, and media sources indicated that security forces used excessive and lethal forces against unarmed civilians who were peacefully protesting the election results. Nasikia huyu amemwambia, tafadhali ninakuomba haraka sana ufanye uchunguzi kuhusiana na mauaji ambayo yalifanyika Tanzania baada ya maafisa wa polisi kutumia bunduki, kutumia zana za vita kuwapiga wananchi ambao hawakukuwa na silaha yoyote, ambao walikuwa wanaandamana wakipinga matokeo ya uchaguzi Tanzania. Akaendelea hivi: according to testimonies, numerous individuals were killed, injured, arbitrarily detained and subjected to inhumane treatment, particularly in regions such as Mwanza, Arusha, Dar es Salaam. Families of the victims have been intimidated into silence, and independent journalists have reportedly been barred from accessing affected areas. Akaendelea kumwambia hivi, watu wengi wameuawa, wengine wameteswa, wengine wamekamatwa, wamefungiwa chini ya mateso makali. Akamweleza maeneo kama vile Mwanza, Dar es Salaam, familia za wapendwa ambao wameweza kuuawa wametishwa kunyamaza kimya, na watangazaji kama sisi tumeweza kuzuiwa tusiende pale kuandikisha matukio. These acts appear to constitute crimes against humanity as defined under Article 7 of the Rome Statute, including murder, prosecution, imprisonment, and other inhumane acts intentionally directed against the civilian population. Given the gravity of the allegations, I respectfully request that the office of the prosecutor initiate a preliminary examination into the situation in Tanzania to determine whether a full investigation is warranted. Akamtumia ujumbe kumwambia kwamba kwa sababu matukio haya yote yameweza kuvunja haki za kibinadamu, ninakuomba kwa haraka tafadhali, afisi ya mwendesha mashtaka upande wa ICC, kwa haraka sana anzisha uchunguzi Tanzania. Akamalizia kuwaambia kwamba the victims and their families deserve justice, truth and accountability. The international community cannot remain silent in the face of such grave violation of human rights and international law. Please acknowledge receipt of this letter and inform me of any next step or additional information required to support the submission. Huyu akamwambia hivi, tafadhali familia za wapendwa ambao waliweza kuaga dunia wanahitaji haki iweze kutendeka, tafadhali tunawaomba msikimie. Kama mnahitaji taarifa zozote reply. Akawaambia hivyo. Huyo ni mmoja kutoka Tanzania. Ya, huyu ni kutoka Tanzania mwenye aliweza kuandika hii email. Mkenya akaweza kuandika hivi. Mkenya aliweza kuandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo, akaanza tarehe post election massacre, akafuta email yake na akafuta namba yake ya simu. Aya, to whom it may concern. My name is Wanjiru, a citizen of Kenya by birth. I'm writing to bring to your attention grave human rights violation that have allegedly occurred in the United Republic of Tanzania under the leadership of President Samia Suluhu. Huyu ni Mkenya. Akaweza kuandika barua yake kuelekea ICC akiwaambia mimi ni Mkenya ndio, lakini nimeweza kuhuzunika na yale ambayo yametendeka Tanzania. Tafadhali, Rais wa Tanzania ndiye aliweza kusimamia hayo, tafadhali chukua hatua. Kaendelea kusema, on 29 October 2025, Tanzania was scheduled to hold a national elections. However, many citizens reportedly boycotted the vote after several opposition leaders were imprisoned. On the same day, widespread protest erupted as citizens demanded political reforms and a fair democratic process. Kameleza kwamba tarehe 29 Oktoba Tanzania ilikuwa imepangiwa kufanywa ama kufanya uchaguzi. Hata hivyo, wananchi wa Tanzania wakaandamana, wakasusia uchaguzi huu kwa kile ambacho walisema kwamba viongozi wa upinzani walikuwa wamekamatwa na walihitaji uchaguzi wa haki na huru. Vile vile walikuwa wanahitaji reforms ziweze kufanyika. Despite this call, the authorized proceeded with the elections, which was widely perceived as illegitimate, resulting into reported 97.7 victory for President Suluhu. Following the Tanzanian government allegedly ordered an internet and communication shutdown, preventing citizens and the international community from accessing reliable information. Akamwambia kwamba hata hivyo Tanzania ikapika ama viongozi wa Tanzania wakapika matokeo na wakasema kwamba rais alishinda kwa kupata asilimia 98. Hata hivyo walizima intaneti, kitu ambacho kilikalia vigumu mashirika ya kitaifa, wananchi wa Tanzania kupata ujumbe ambao walikuwa wanataka. According to multiple resources, reports and testimonies from affected communities in the days following the election from 29 October onwards, state forces have been accused of committing several crimes, including the killing of 4,000 young men within a span of 5 days. These acts constitute several violations of human rights and may amount to crimes against humanity. Sitaki niweze kusoma yote. Unaona huyu Mkenya mwenye anaitwa Wanjiru ameweza kumwambia kwamba kutokana na matokeo ambayo waliweza kuyatoa Watanzania wakakataa, wakaandamana. Polisi wa Tanzania wakishirikiana na wa Uganda wakaweza kuwaua Watanzania kwa kuwapiga risasi. Kwa hivyo huyu Mkenya akasema hivi, Kutokana na jinsi ambavyo wananchi waliweza kupigwa risasi, anahisi kwamba serikali ya Suluhu iliweza kuvunja sheria za kibinadamu. Kwa hivyo wanaomba mara moja kesi ifunguliwe na achukuliwe hatua, investigation ifanywe na achukuliwe hatua, familia za wapendwa ambao waliweza kupoteza ndugu zao ziweze kupata fidia. Je, hawa wawili ambao nimeweza kusoma kile ambacho wameandika, Thousands of Tanzania and Kenyans wameweza kuripoti kesi hii kuelekea ICC, wameweza kuattach evidence ya video ambazo Watanzania walikuwa wanauawa. Wapenzi watazamaji, niwaulize hivi, je, hawa ndugu zetu wamekosea kweli kwa kuandikisha hii kesi? Upande wangu wamefanya vizuri, ndiposa viongozi wajue kwamba wamekosea. Na mimi ninaomba kwamba ICC ichukue hatua ya haraka na wapee Watanzania haki zao kwa kuweza kuanzisha uchunguzi mara moja. Mimi nimekwisha wasilisha kesi yangu ICC. Je, wewe? Ebu wewe saidia Watanzania waweze kupata haki. Nimewaambia kama hauna video za kuweza kuattach, hit my WhatsApp nikupe video ambazo niko nazo, siwezi nikaziweka hapa. YouTube inaweza ikatoa hii kanda, alafu tuwasilishe kesi, ndugu zetu Tanzania wapate haki jamani. Linki nimewaambia ya kuandikisha kesi iko hapa chini kwa comment section na nimeweza kuipini, so hautakuwa na wakati wa kuitafuta. Unafungua tu comment section, unapata comment ya kwanza, unafinya hiyo linki. Hiyo linki ni safe, inakupeleka mpaka kwenye website ya ICC, unaanza kuandikisha kesi yako. Asante sana, tusaidie Watanzania ambao waliweza kuumia, alafu vile vile tuhakikishe kwamba Samia Suluhu anafungwa kwa kuweza kuwaua Watanzania. Imagine aliweza kuwaua Watanzania na hata hatishiki.